Umewadia wakati wa kumpisha mwenzangu Sunday Shomari kutuajiri yale yanayojiri katika ulimwengu wa michezo juma hili. Sunday, uwanja ni wako, umepumzika vya kutosha, mwaga vitu.
Asante sana Mary Mgawe. Basi moja kwa moja kwenye kona ya michezo tunaanza na tuzo ya fahari kuu katika soka ya Ballon d'Or, ambapo maandalizi yanaendelea usiku wa leo katika ukumbi wa Theatre du Chatelet mjini Paris kwa hafla ya kumtawaza mshindi wa tuzo hiyo kwa mwaka 2021 katika soka la wanaume na wanawake. Upigaji kura kwa washindi ulifungwa tangu Novemba 24 na washindi watatangazwa usiku huu. Kinyang'anyiro cha kuwania taji la mchezaji bora wa kiume kwa mwaka 2021 ni kati ya Lionel Messi na Robert Lewandowski, huku Karim Benzema akiwa katika nafasi ya tatu. Iwapo Messi atashinda taji hilo, basi itakuwa ni taji lake la saba la Ballon d'Or na atamwacha mwenzake Cristiano Ronaldo ambaye kwa sasa anayo matano. Jarida la Ufaransa la France Football kwanza linachagua wagombea 30 wa tuzo hiyo, na hii inafuatiwa na kura kati ya waandishi wa habari 180 waliochaguliwa ambao huchagua wachezaji watano kutoka katika kundi hilo. Waandishi wa habari 50 waliobobea humpigia kura mchezaji bora wa dunia kwa kutumia mfumo wa pointi ambao unajumuisha kumpata kila mchezaji pointi 6, 4, 3, 2 au 1. Na katika ligi ya NBA hapa Marekani, Stephen Curry aliongoza timu ya Golden State Warriors kupata ushindi wa 7 mfululizo alipopachika pointi 33 katika ushindi wa jumla ya pointi 105-90 dhidi ya LA Lakers. Curry alifunga pointi 3 mara 7 na kufikisha jumla ya pointi 105 katika michezo 19. Kwa kufanya hivyo, alivunja rekodi yake yeye mwenyewe ya mchezaji wa kasi zaidi kufikisha pointi 3 mara 100 katika msimu mmoja. Warriors ambao wana rekodi bora zaidi katika NBA wakiwa na ushindi mara 18 na kupoteza mara 2 tu, wanacheza baadaye na Phoenix Suns ambao wameshinda michezo yao 16 iliyopita. Wakati King LeBron James pia alipachika point 33 na kuisaidia LA Lakers kushinda Detroit Pistons kwa jumla pointi 110-106, huku Giannis Antetokounmpo akichangia pointi 26 na rebound 13 kwa Milwaukee Bucks walipata ushindi wa pointi 118-100 dhidi ya Indiana Pacers. Wakati Memphis Grizzlies iliyosaidiwa na pointi 21 kutoka kwake Dillon Brooks iliondosha Sacramento Kings kwa jumla pointi 128-101. Wakati wana Boston Celtics walipata ushindi wa 4 katika michezo 6 kwa ushindi wa pointi 109-97 dhidi ya vijana wa Canada Toronto Raptors. Na katika uwanja wa tennis, Novak Djokovic huenda asicheze kwenye michuano ya Australian Open mpaka sheria za chanjo ya COVID-19 zitakapolegezwa, amesema baba yake Srdjan Djokovic. Wachezaji ambao hawajachanjwa hawataruhusiwa kushiriki mashindano ya mwaka 2022. Na bingwa mtetezi Djokovic mwenye umri wa miaka 34 amekataa kusema ikiwa amechanjwa ama la. Katika masharti haya ya kubana watu, labda hatacheza Srdjan Djokovic, baba yake huyu aliambia televisheni ya Serbia. Mchezaji huyo nambari 1 kwa ubora duniani, Djokovic ameshinda rekodi ya Australian Open mara 9 na yuko sawa kwenye ushindi wa Grand Slam 20 pamoja na wachezaji Rafael Nadal na Roger Federer. Mhispania Nadal anasema anapanga kucheza katika michuano hiyo itakayoanza Januari 17 hadi 30 mjini Melbourne, lakini Federer atakosa kushiriki michuano hiyo wakati akiuguza goti lake kutokana na upasuaji. Na kwingineko, ligi ya Uingereza, Manchester United sasa imeteua Ralf Rangnick kama meneja hadi muda wa muda hadi msimu umalizike. Klabu hiyo ilitangaza Jumatatu, siku 8 baada ya kumfukuza Ole Gunnar Solskjaer, na Mjerumani huyo mwenye miaka 63 anaingia kuchukua nafasi ya Solskjaer ambaye aliondolewa baada ya United kupigwa bao 4-1 na Watford mwezi huu, ikiwa ni kupoteza kwao kwa 7 katika michezo 13 katika michuano yote iliyoacha nafasi ya 8 kwenye msimamo wa ligi ya Uingereza. Rangnick anajiunga kutoka Lokomotiv ya Moscow akichukua mikoba ya kocha wa kikosi cha kwanza Michael Carrick ambaye amekuwa kocha mkuu kwa mechi 2 tangu Solskjaer atimuliwe. Rangnick, bosi wa zamani wa RB Leipzig, alisema alifurahishwa na kujiunga na Manchester United na alilenga kuufanya uwe msimu wa mafanikio kwa klabu hiyo iliyo na matatizo. Basi kufikia hapo nakamilisha kona ya michezo, nirudi kwako Mary Mgawe.
Kazi nzuri sana, umezikusanya vizuri hizo taarifa za michezo, na bila shaka watazamaji wetu mengine watapata katika mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Tuonane tena. Shukrani mtazamaji kuwa nasi, tuonane tena hapo kesho panapo majaliwa. Naitwa Mary Mgawe na kusiuendelee kufuatilia matangazo yetu. Usiku mwema.